Huyo ni kutwa nzima naimba tu, naimba tu, naimba tu. Tuko ndani Field Force wananiangalia, tunafanya kazi na askari wananiangalia, wanashangaa. Ikakatika siku ya kwanza. Kesho yake sina hamu hata ya kula, nikaendelea na maombi, ninaimba. Nimeanza kuimba asubuhi. Sasa kitu cha kushangaza, asubuhi yake wakati tumeanza kazi, wameingia kwenye gari, mimi niliinama kwenye steering namna hii, nikasema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu yuko na mimi toka jana na leo na siku zote za maisha yangu. Naomba unilinde kwenye kazi ninayokwenda kuifanya, ukawe pamoja nami. Naomba uwepo wako usiniache kama jana, niendelee kukaa kwenye uwepo wako. Roho Mtakatifu, nenda nami, kaa kwenye uwepo wako, nikae kwenye uwepo wako. Amen. Tukaanza saa 2 tumefanya kazi, tumefanya kazi. Saa 3 tumefanya kazi, tumefanya saa 4. Saa 4 ninaimba wakati huo. Saa 4 tukaona barabara imefungwa. Kutoka wapi? Kutoka ubalozi wa Ufaransa kwenda mjini. Zile gari za kutoka Oysterbay, kutoka Makumbusho zinazokwenda mjini haziendi. Halafu zile gari zinazotoka mjini kwenda Makumbusho, kwenda Mwenge zimesimama. Mimi nakuja na gari yangu ya keshi, tunafika pale Salenda polisi, pale nyuma nyuma pale kwenye kile kituo pale nyuma. Hatuendi, tuna mzigo wa benki, tunaenda hapo Kinondoni Eco Benki. Askari nilikuwa naye alikuwa ni askari mwenye cheo, anaitwa staff sergeant, ana cheo cha staff sergeant. Akaniambia, mtumishi, mbona gari haziendi? Pita hii no way, no entry. Ukapita hii ya kulia ambayo gari zinatakiwa zipite kutoka huku kuja mjini. Tukapita hii ya kulia. Tunafika pale kwenye mataa, pale kwenye mataa, kwenye benki ya Stanbic, kwenye mataa pale, askari traffic anatusimamisha, anasema, akamuita yule askari nilikuwa naye, fulani, yeye wenzetu watatu wamekufa, wamepigwa risasi hapa, na mhalifu ana silaha tatu, ana bastola, ana SMG mbili, na kila SMG ina risasi 60, magazine kule 30, kwenye magazine 30 na ndani 30. Amezivaa Hamza, amezivaa. Moja ameshika mkononi, moja amevaa na bastola yuko hapa, anapiga shaba ovyo. Yule askari akasema, ha, hivyo eh. Akashuka, akakoki silaha yake, akasema tunamudu, tunamudu. Dereva songa mbele, songa mbele. Mimi kwa kuwa nilikuwa kwenye uwepo wa hali ya juu sana, nikawasha king'ola juu, nikawasha biko, nikawasha king'ola, kaanza kulia, tunamwendea Hamza. Tumefika pale kama kwenye mlango na hapa alipokaa mtumishi, nikasimamisha gari, tukafungua ile trigger pale kwenye kidirisha, akapiga risasi tano zote akamkosa. Alikuwa amebana kwenye ukuta pale kwenye concrete, kwenye kibanda cha Ufaransa. Alipomkosa nikaona Hamza amechuchumaa. Ogopa sana, yule alikuwa anaiweza silaha sana. Ogopa mtu ameshika silaha SMG alafu anapiga hivyo hivyo. Ukimwona askari yoyote anapiga silaha amenyanyua, sio wa kawaida. Huyu anaitwa sniper, mlengaji. Alipiga risasi moja ikaingia kwenye vioo, haikutoboa. Akabadilisha mwelekeo, akapiga kati ya mlango, ziliingia risasi kama maji. Mimi nilikuwa nasikia tu inapita hapa sha, inapita hapa sha, zinaanguka mguuni. Lakini hawa wote niliokuwa nao kushoto kwangu, ilipiga ikalarua, risasi mbili zilipiga zikapasua kiuno cha risasi cha Field Force. Zingine zikapasua mkono, zingine zikapita kwa huyu niliyekuwa naye zikapiga shingo. Nililoa damu mwili mzima.
Lakini risasi hata moja haikunigusa. Nilipoona mwili wote umeloa damu na wenzangu wamejeruhiwa, nikasema niende reverse nikishushe hiki kibanda, lakini nikaona hao wanalia, nikanyanyua gari kuitafuta Muhimbili, nikapita Kinondoni, nikazunguka Magomeni, nikapita ndani ya dakika 9. Mimi natembea sana na gari kama dereva wa mashindano ya magari, kwa sababu hata naonaga siendeshaji mimi, Roho Mtakatifu anasimama kwenye steering. Namwamini Roho Mtakatifu kuliko maelezo. Baada ya kuona amelemewa na wenzangu hatumwezi tena Hamza na ameshajeruhi wenzangu, nikasema hata atatuua. Nikaondoa gari, nikatafuta Muhimbili. Kabla sijafika Muhimbili, mwenzangu akafa begani kwangu, amenilalia, kamepigwa shaba mbili. Risasi naziona ziko kwenye mguu wangu, kwenye accelerator, kwenye clutch zimeanguka hapo, kwenye brake hapa chini. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu aliniandaa toka jana yake. Alijua mazingira nitakayokutana nayo kesho. Na nimeingia kwenye hiyo vita na kwenye hayo mazingira, sikubabaika wala kupaniki. Achana na kitu unachosikia silaha, achana na kitu unachosikia bunduki, achana na hiyo kitu. Lakini silaha zote, mabomu, bunduki, bastola, kila silaha yoyote kiboko chake ni Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akiwepo ndani yako, ule moto wa Roho Mtakatifu, ule uwepo wa Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ule uvumi wa Roho Mtakatifu ukiwa unavuma kwako, silaha zitarushwa, zitakukwepa. Mabaya yatakuja, yatagusa, yatagonga. Magonjwa yatakuja, yatarudi yalikotoka. Mikosi itakuja, itarudi ilikotoka. Uchawi mkubwa wa Mkristo ni Roho Mtakatifu. Tunafika Muhimbili, wagonjwa wale watu wanaonipokea, nimeloa damu mwili mzima za wenzangu wote. Wananiambia, wanasema yawezekana hata wewe umepigwa risasi unakwenda tu haujijui. Twende. Wakanipeleka kwenye chumba cha emergency, wakavua nguo zote, madaktari wakaniangalia, wakaniangalia, wakaniangalia. Hapana, sikuzulika, ila tu zile glasi ya vioo ilinipitia tu kidogo kwenye ubavu, wakazitoa toa, lakini niko salama mpaka leo. Mwenzangu alishazika Field Force mpaka leo hawezi kushika silaha. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na vita ya kumdhihirisha Mungu niliyekuwa naye na miungu mingine. Kivipi? Yule staff sergeant askari, walikuwa kila vijana askari polisi wanakidoka wakitoka depo kwenye mafunzo CCP Moshi, wakirudi anawaambia vijana, nitawapeleka kwa mtaalamu. Ehe, nini? Mimi nimechanjiwa risasi haziingii. Yeye ndio alikuwa mahubiri yake pale kituoni. Nimeenda kwa mganga, mganga amenichanja chale, risasi zozote haziingii. Operation zote za watu wa kule Kibiti kipindi kile, wale watu wa Kibiti walikuwa wanaitwa nani? Magaidi. Mimi nimeenda, ninaaminika. Akawa na wahubiri vijana kuwatoa kumtegemea Mungu, kuwaelekeza kwa mganga wa kienyeji. Ndiyo yalikuwa maisha yake, amechanjia. Sasa siku ya siku tunakutana na Hamza aliyechanjia zaidi na yeye aliyechanjia na mtu wa Mungu kati. Alijeruhiwa pamoja na kuchanjia chale za kiganga za kienyeji, pamoja na kubeba matambiko yake. Uweza wa Mungu wa Kristo ulioamini na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akiwemo ndani yako, wewe uko zaidi ya vyote. Nimekuja kuimarisha imani yako, nimekuja kukutia moyo, nimekuja kukutia nguvu katika Kristo. Uvuke hapo ulipo kwa kumtegemea Roho Mtakatifu, na wewe utashinda. Baada ya siku nyingi zimepita, Tukakutana siku moja, tukakutana WCF, wakati tuliitwa kwenda kuambiwa, kuulizwa namna ambavyo tulipata ajali ilikuwaje, ndo akaniambia yule staff sergeant, aniambia, mtumishi, nimeheshimu sana Mungu uliyekuwa naye. Nini? Wakati tunaanza kazi asubuhi siku hiyo uliinama kwenye steering ukaomba. Halafu wakati unaomba Mungu ili tuendelee na kazi, yule mwenzetu aliyepigwa risasi akafa alianza kusema Poti, anapoteza muda, anaombaomba nini? Anapoteza muda, anaombaomba nini? Anapoteza muda. Akawa ananibeza, akawa ananisema kwa ishara, mimi nimeinama. Baada ya masaa mawili tu akaaga dunia. Kuna watu wanacheza sana na wewe, kuna watu wanakubeza sana, kuna watu wanakusema sana, kuna watu wanazungumza mengi sana juu yako. Usigombane nao, mtafute Roho Mtakatifu, atawapa majibu.